Wenyewe mkafanya vitu vya maana kabisa. Na ndani ya kikundi chenu pia mnaweza mkahamasishana mkatengeneza kazi nyingine, mkapata na mikopo ya halmashauri kama mna sifa. Na sifa za mikopo ya halmashauri sasa hivi muwe na namba za NIDA zile. Kwa hiyo wenye namba za NIDA zile, kishakuwa zaidi ya watu sita, mnaweza kuunda kikundi, na iko kikundi mkakopeshwa, mkaanzisha biashara nyingine. Mmenielewa? But jiungeni, tengenezeni kikundi kipya. Ndani yake mnaweza mkaanzisha biashara mpya, aidha ya spare za pikipiki, kwa sababu ndio biashara yenu, si ndio? Na ndio vifaa vyenu. Mkaanzisha biashara kutengeneza sehemu za kuosha pikipiki, maanake mtaosha sehemu yenu, na wengine wakija bado kwenu faida. Hela inarudi mle mle. Sijui mmenielewa? Kwa sababu kile kikundi cha Kabanga kweli naona kule maelewano sio mazuri.
Sio mazuri.
Kuna mara unasikia vikundi viwili, uongozi huu, uongozi huu. Wakati takiwa kuwe na kikundi kimoja na uongozi mmoja, si ndio? Kwa hiyo mnasemaje? Na NIDA mnazo namba za NIDA?
Ambao wanazo ni wachache. Walio wengi
Sasa wale ambao mkifika sita tu, yani mnaweza mkawachukua wengi, sawa? Lakini sita mnaweza mkaanzisha kile kikundi. Mmeniona? Kwa hiyo baadaye wale wengine wanaendelea kupata, wanaingia tu, lakini mnakuwa nao, mnawajua hao ni wenzetu, tumeanza nao. Siku akipata namba mnawaingiza katika kikundi kabisa. Sawa? Fanyeni hivyo, fursa hizi za mikopo hii, mwisho wa siku mikopo inaenda sehemu nyingine. Wakati na nyinyi mnaweza kupata na mkaomba. Na sifa kama mnazo mtapata. Sawa?
Ndugu diwani, sisi tuna changamoto kama sisi wana bodaboda. Unavyotuona hapa nani Nzaza hapa hatuna kijiwe cha mabodaboda. Tungeomba ndugu diwani tutengee kijiwe cha mabodaboda pia tujengee hata tuangalie namna ya kujengea hata kibanda cha kuingia mvua wakati mvua inanyesha, tupate nafasi ya kujihifadhi kidogo.
Nzaza oye! Nzaza oye! Nimemsikia kijana. Kijana ana hoja nzuri sana. Ukimwona na hoja yake tofauti, hafanani kabisa. Mimi kuahidi eneo la kwa ajili ya mabodaboda tutalitafuta. Mimi nitawatafutia eneo. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaweza mkaanza kujichangisha, sawa? Ili lile eneo likiwa la kwenu mnaweza kuweka mabati wenyewe. Sisi tutawatafutia eneo. Nyinyi mtanieleza wapi mnataka, sawa? Maeneo ya barabara yote mnaweza kuweka kibanda chenu, kwa sababu kibanda chenu sio nyumba ya kudumu, ni sehemu tu ya kupumzikia, kujikinga na mvua na jua, si ndio? Kwa hiyo nitawatafutia eneo karibu na geti la kutokea hapo boda, ili mpate abiria kwa haraka. Hapo vipi? Hapo sawa.